Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wanaoegemea serikali wameapa kuendelea na michango wanayosambaza kwa makundi mbalimbali, wakisema kwamba inawiana kumradhi na sera na manifesto ya Kenya Kwanza inayolenga kuwapiga jeki wafanyabiashara mbalimbali.
Na wakizungumza katika hafla mbalimbali Jumamosi, viongozi hao walisema kuwa michango hiyo haimaanishi kuwa serikali haitaendeleza miradi ya maendeleo, bali ni nyongeza tu ili kuimarisha maisha ya Wakenya.
Na Laura Otieno anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya jaji mkuu mstaafu David Maraga kukashifu michango inayoendeshwa na viongozi wanaoegemea serikali,
Tuendelee tusiendelee?
wendani wa rais wamejitokeza kusema kuwa hawatakatiza michango hiyo. Licha ya baadhi ya watu kuuliza kiini cha pesa hizo, viongozi hao walishikilia kauli kuwa michango hiyo imekuwa tangu siku za jadi na ni mojawapo ya masuala yaliyotajwa kwenye manifesto ya Rais William Ruto.
Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Na Waswahili walisema asiyejua maana haambiwi maana.
This is one of the best programs that you've had. We've only just changed the name from what used to be Harambee to empowerment. But it was there. It was there as our motto during the KANU era.
Program za serikali zitaendelea, Hustler Fund itaendelea, Youth Empowerment programs will continue, lakini lazima pia mtu atoe ile ako naye.
Vilevile, viongozi hao waliwataka Wakenya kuasi siasa za kuwagawanya, wakimsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kupotosha Wakenya.
Wakati ambapo watu wanapigana, wakati ambapo sisi viongozi tunachukua microphone tunawa incite, lakini baadaye mnabaki nyinyi mnapigana, na sisi tukirudi Nairobi tunaenda tunasalimiana. Sisi hufanya hivyo.
Yule mkabila mkafiri ambaye ameenda US kuzungumza lugha ya ukabila, nyinyi wa Kenya mnamwambia namna gani?
Na kwa sababu hatuna muda mrefu mwingi.
Naibu Rais Kithure Kindiki alihudhuria hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 500 wa vyuo vya anuwai kaunti ya Laikipia, ambapo pia alizungumzia mipango ya serikali kuimarisha elimu na pia kutoa nafasi za ajira. Laura Otieno.